Kwa hiyo mimi wajibu wangu kama naisimamia usalama wa watu na mali zao, na hawa observers wengine ni watoka hapa nchini, wengine wanatoka nje. Kitu cha kwanza ni kuhakikishia wanaotoka nje kwamba nchi yetu ni salama sana. Kwa hiyo wapate muda wa kuiona, wazunguke maeneo mbalimbali, wasiwe na woga, kwa sababu tumejipanga vizuri. Lakini pia kwa kuhakikishia hawa ndugu zetu watazamaji kwamba unapokuwa ni mtazamaji pia ujihakikishie kwamba hauko juu ya sheria. Unaweza kutoka nje nyumbani kwenu, nchi yako uliyotoka, lakini ukifika huku usipofuata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na usipofuata sheria ambazo zipo nchini hapa, unaweza kujikuta umekuwa mhalifu, na ukishakuwa mhalifu sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza swala zima kwamba pamoja ni wageni wamekuja kuwa watazamaji wa uchaguzi tunaofanya, wajitahidi sana wasivunje sheria. Maana wakivunja sheria, sheria itachukua nafasi yake. Ikichukua nafasi yake wasilaumu. Lakini kwa nakumbusha pia hawa ambao ni local observers, hawa waangalizi wetu, hawa watazamaji wetu hapa nchini kwamba umeshapewa hii nafasi, sasa ni mtazamaji, serikali imeona unafaa kuwa mtazamaji, basi kikubwa ni kwamba usivunje sheria. Na kwamba wajaribu sana kuhakikisha kwamba wanatenda haki, wanashauri jambo ambalo ni la haki, wasiingie tena kwenye mambo ya ushabiki. Kuingia kwenye ushabiki, mwisho wa siku wanajikuta wameingia kwenye uhalifu na tutawashughulikia kama wahalifu wengine. Kwa msingi mazungumzo yalikuwa mazuri. Wenzetu NEC wamekumbushwa kutimiza wajibu wao. Sisi jeshi tumekumbushwa kutimiza wajibu wetu, na watazamaji wamekumbushwa kutimiza wajibu wao, na jambo kubwa linanipa faraja kwamba kila mdau akishajua wajibu wake, na nyinyi waandishi wa habari, mwisho wa siku utakuwa na uchaguzi wa amani na utulivu. Asanteni sana.
Zikiwa zimebakia siku chache kuelekea uchaguzi mkuu wa IGP, labda unaambia nini Watanzania kwa jeshi la polisi katika kuimarisha swala zima la amani na kuhakikisha uchaguzi unafanyika katika mazingira ambayo hayamtishi mwananchi kwa vyovyote vile, na nyinyi mnaelekea katika kazi yenu kutimiza wajibu wenu kwa mujibu wa sheria?
Hili waandishi wa habari nimeshalisema sana. Unajua IGP ukisema sema sana mambo hayo yanarudiwa rudiwa, wakati mwingine watu wanaona ni ya kawaida, lakini nilichosema ni kwamba swala kubwa sisi lazima tutimize wajibu wetu kama jeshi la polisi, ambayo katiba imetupa mamlaka ya kutimiza wajibu wetu, lakini wanasiasa watimize wajibu wao na NEC, ZEC watimize wajibu wao, na kila mdau akitimiza wajibu wake tutakwenda vizuri. Lakini mdau akikiuka taratibu zake akaingia kwenye uhalifu, tutamshughulikia kama mhalifu mwingine. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba kila mdau atimize wajibu wake. Waandishi wa habari timizeni wajibu wenu, wanasiasa watimize wajibu wao, polisi, na mwisho wa siku tutapata viongozi tunawataka ili tuweze kupata viongozi bora wa kutuletea maendeleo. Uchaguzi ukiwa wa fujo, huwezi kupata viongozi wazuri. Huwezi kupata viongozi wazuri wakati wa vurugu. Utapata viongozi wazuri wakati wa amani na utulivu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.